Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shuraf al-azim. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, bado tupo katika kuelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Muharram, hasa katika mwezi 10 siku ya Ashura. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika siku hiyo na atufikishe pia kwa ajili ya kupata faida na fadhila na thawabu ambazo zipo katika siku hiyo mwezi 10 Ashura. Usiache kufunga siku hiyo ikifika inshallah. Usiache kufanya ibada kubwa siku hiyo ikifika inshallah. Usiache kufanya kila amali njema, kila matendo ya kheri, hasa katika siku ya Ashura mwezi 10. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa ujira mkubwa sana na atakupa thawabu nyingi sana, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki wewe sehemu ambayo usiyotarajia. Sasa leo njoo nikupe faida ya mtu mwenye kumtembelea mgonjwa siku ya Ashura. Ikifika siku ya Ashura ile pale, ukikusudia kama leo nataka nikamtembelee mgonjwa fulani, au ukakusudia kama leo nataka niende hospitali nikatembelee wagonjwa, fadhila zake ni zipi? Faida zake ni zipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wa man aada maridhan yawma Ashura, na mtu atakayemtembelea mgonjwa siku ya Ashura mwezi 10, basi fakaannama aada walada Adam, mtu huyo atakuwa ni sawa sana mtu kawatembelea kizazi kizima cha Nabii Adam. Angalia, siku ya Ashura mwezi 10 ukimtembelea mgonjwa, wa man aada maridhan yawma Ashura, mtu atakayemtembelea mgonjwa siku ya Ashura mwezi 10 Muharram, basi fakaannama aada walad Adam, mtu huyo atalipa thawabu sawa na mtu aliyekitembelea kizazi kizima, kizazi chote cha Nabii Adam. Unaonaje ndugu Muislamu, ikifika siku ya Ashura mwezi 10 katika mwezi Muharram, ukaenda kumtembelea mgonjwa au ukaenda kuwatembelea wagonjwa ili upate fadhila na faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya hivyo inshallah ili upate faida kubwa, usidharau, kwa sababu Mtume anasema katika hadithi, la tahqiranna minal ma'rufi shay'an, usidharau hata kidogo katika wema, usidharau. Kuna haya ni miongoni mwa mambo ambayo si ya kuyadharau, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira wako sehemu ambayo usiyotarajia inshallah. Kheri. Mimi sina la ziada isipokuwa fuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho, kwa sababu ina faida kubwa sana na Allah atakulipa. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.